Na ili uangaze lazima ukubali kuamka. Arise and shine. Nilikwambia adui akitaka haribu maisha ya watu, mara nyingine huwa anashughulika na muda, huwa anashughulika na muda wa majilio. Kuna kitu nakiita muda wa majilio au muda wa kuinuliwa au muda wa kukumbukwa, time of visitation. Neema imefungwa ndani ya muda. Neema yoyote ya kuvusha imeambatanishwa na muda, imeambatanishwa na majira, imeambatanishwa na nyakati. Kwa ukimisi majira au ukamisi nyakati, uwe na uhakika umemisi neema. Ndio maana maandiko yanasema Mungu kila jambo amelifanya zuri kwa wakati wake. Kwa jambo likishafanyika nje ya majira yake, jambo linapoteza maana na linapoteza uzuri wake. Jambo ambalo linafanyika nje ya majira yake linapoteza maana na linapoteza uzuri, kwa sababu maandiko yanasema kila jambo amelifanya kwa majira yake. Kila jambo limefanyika jema kwa majira yake. Kwa jambo likishaenda nje ya majira linapoteza maana, linapoteza uzuri, linapoteza utukufu. Ndio maana wewe maisha pambana, jua majira. No season, no time. Kwa hiyo jamaa anayeambiwa ondoka uangaze, majira yake ya kuangaza amefika, lakini bado ameng'ang'ana na kulala. Bwana anaambia ondoka, rise, ni wakati wako wa kung'aa, lakini bado amelala. Jambo la kwanza nataka ulione hapa ni kwamba huyu tu alikosa kujua majira. Kwa hiyo ilikuwa ni wake up call ya kwamba muda wako umefika kuyajua majira ya kutembelewa kwako. Lakini jambo la pili nataka uliona hapa, ondoka uangaze. Hauwezi ukaangaza bila kuinuka. Ili uangaze lazima ukubali kuinuka au ukubali kuondoka. Sisi tunasema ili uangaze, ili ushine, lazima ukubali kuondoka au lazima ukubali kuinuka. Bwana alipotaka kumbariki Abrahamu alimwambia hivi, ondoka katika nchi ya baba zako na jamaa zako na ndugu zako, nami nitakufanya kuwa taifa, nitakubariki, nitakupa uzao utalingana na uzao wa nyota wa angani na mchanga wa baharini. Anasema nitakubariki, nitakufanya taifa kubwa, wanaokubariki watakubariki, wanaokulaani watalaaniwa. Lakini alimwambia ondoka. Hauwezi ukaangaza kama hujaondoka ulipo. Hauwezi ukaangaza kama hujainuka. Kwa ili uangaze lazima uinuke. Abraham kabla hajabarikiwa aliambiwa hivi, ondoka, toka kwenye nchi ya baba yako, ndipo nitakufanya uangaze. Mwanzo 12:1. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Bwana anamwambia nitakubariki, nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitakubariki na kulikuza jina lako, na uwe baraka. Musa alikutana na Mungu baada ya kuwa ametoka. Alikuwa kwenye mlima Horebu. Bwana akamtokea na kondoo. Alikuwa ametoka. Yakobo alipotoka ndipo alikutana na malaika usiku, akashindana nao, akaona ndoto. Huwa anasema na watu waliokaa, huwa anasema na watu waliolala. Anataka watu ambao wamekubali kuinuka kwanza, wako tayari kulipa gharama na kuinuka, wako tayari kusimama kwa miguu yao, wako tayari kulipa gharama. Wolobosakataya, wako